Basi nawakaribisha kila mmoja katika jina la Yesu Kristo tukaweze kushiriki neno la Mungu, kila mmoja ambaye anasikia sauti hii katika jina la Yesu. Leo tunaenda kuongelea kuhusu kuvunja kitu kinaitwa soul tie. Soul tie ambayo ni roho ambayo soul tie ni watu wawili wameshikamana alafu wakafanyika kitu kimoja. Watu wawili wakashikamana, wakaelewana, wakafanyika kitu moja. Jinsi neno linasema in 1 Corinthians chapter 7 ya kwamba mwanamke na mwanaume wakishikamana basi wanakuwa kitu kimoja. So siku ya leo tunaenda kuzungumzia kuhusu soul tie. Na kuna soul tie mara mingi, sio tu ya mwanamke na mwanaume, kuna soul tie mara mingi. Kwa hivyo tutaenda kujifunza hiyo siku ya leo. Wacha tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu ya mchana wa leo Yesu Kristo. Siku ya leo Baba umekuwa mwaminifu. Baba, tunapoenda kujifunza neno lako Baba, wacha likatuelimishe. In Jesus name we pray. Amen. So vile nimetangulia nikasema soul tie iko mara mingi, sio tu ya mwanaume na mwanamke. Hapana, soul tie iko mara mingi. Kwa hivyo siku ya leo naomba ukafungue kitabu chako katika Matthew chapter 6 verse 12 to 14. Neno linasema Matthew chapter 6 verse 12 to 14 ya kwamba ukiwasamehe deni zetu, ukiwasamehe deni zetu kama nasi tuwasameavyo wadeni wetu. Hilo ni verse 12. Kwa hivyo hapa tunaona Yesu anafundisha wanafunzi kuomba na anawafundisha kuhusu maombi ya Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hivyo siku ya leo, wewe Mkristo ambaye hausamei, labda mtu alikukosea miaka iliyopita, ango yako, labda mother-in-law, na unakuanga umemweka kwa moyo. Mimi sijui ni nani huyu. Unakuanga umeweka mtu alikukosea na unakuanga naye kwa moyo mpaka hata ukikutana naye unasikianga kutapika. Basi neno linasema basi usipowamsamea, maana wewe ambaye umeokoka inafaa usamee watu, ni kwa sababu Baba yetu ni mwingi wa rehema, alitusamea akatuondolea dhambi. Kwa hivyo inafaa tufuate jinsi alitusamea. Lakini sasa wewe ulisamewa na Yesu, lakini wewe hausamewi wengine. Kwa hivyo ni kumaanisha wewe Mungu hayuko ndani yako, maana hausamei. Kwa hivyo hapo ndipo neno ambalo nimesema soul tie inaingilia, kwa sababu na kwangu umeweka huyo mtu ndani ya moyo wako miaka mingi, umeweka mtu ndani ya moyo wako, haujasamea. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba uko na soul tie. Ni kwa sababu haujaiachilia huyo mtu, haujaisamea huyo mtu hata kama alikukosea vipi. Na Baba yetu wa mbinguni alitusamea dhambi, labda wengine tulikuwa makahaba, wengine tulikuwa majambazi, ulikuwa na wanaume 8, ulikuwa na wanawake 6, ulikuwa ndani ya usherati, ulikuwa ndani ya ulevi, ukasamehewa. Lakini wewe hautaki kusamehea watu. Ni kumaanisha ya kwamba uko na soul tie ambayo wewe haujaachilia watu, hausamei. Kwa hivyo neno linasema ya kwamba verse 13, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa hivyo kuna ile uovu ambayo iko ndani yako, haujawahi acha, umeokoka. Yaani ulikuwa na wazee wa watatu, wa kulipa shopping, wa kuzaa watoto na wa kulipa nyumba, na bado umeokoka, uko na wanawake wanne. Yaani mzee umeokoka lakini uko na wanawake wanne. Hiyo uko na spirit ya soul tie. Hiyo uko na soul tie. Ni kwa sababu gani? Yaani umeoa.
Na umeokoka, lakini bado unaenda kwa yule msichana ama yule msichana uliyemtoa usichana wake, bado mnashiriki na yeye ngono. Wakati mlikutana pale mtoni, ametumwa na mama yake maji, mkamwaga damu pale mtoni, kwa mahindi. Hiyo soul tie bado mko na yeye, bado namkumbuka, bado mnashirikiana, na umeoa, uko na watoto sita, mama mzee. Hiyo ni soul tie. Na soul tie si ya kuombewa, soul tie si ya kuombea, si ya kuombewa ati unaambiwa toa dhabihu, sijui toa dhabihu ndio hiyo roho itoke. Hapana. Soul tie ni wewe mwenyewe kufanya nini? Kuing'oa na kuikemea na kuikataa wewe mwenyewe. Kwa hivyo hapa tunaona, tunasema neno linatuambia tusiposamea. Kwa hivyo wewe haujaachana na yule, haujaachana na mtu ambaye alikukosea, haujaachana na yule girlfriend wako wa zamani, haujaachana na yule man ambaye mlianza na yeye, sijui mlikuanga kwa utoto, bado mnashirikiana na yeye, na saa hii umeolewa, uko na watoto sita na yeye ako na watoto tano, bado mnashirikiana na yeye, Mnakutananga kwa lodging. Hiyo ni soul tie, na hiyo ni wewe mwenyewe kufanya nini? Kuing'oa na kuikataa na kuipinga. Verse 14 inasema ya kwamba, verse 14 inasema, Matthew chapter 6 verse 14 ya kwamba verse 14, kwa maana mkiwasamea watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamea ninyi. Yesu anasema tukiwasamea watu makosa yao, basi Baba yetu wa mbinguni atafanya nini? Atawasamea. Kwa hivyo tukiondoa watu ndani ya mioyo zetu, wale tumebeba, wale huwa tunawawaza, Yaani unakumbuka yule man, yule mama uliyemtoa usichana wake mpaka saa hii anaitwa mama. Unakumbuka yule jamaa aliyekutoa usichana wako ukaitwa mama, bado unakumbuka naye. Basi usipomuondoa ndani ya moyo wako na umsamehe, basi siku ya leo wewe utakuwa ndani ya dhambi. Lakini Biblia inaturuhusu, Yesu anatuambia tuwaondoe hao ili tukafanyike katika utakaso wake, ili tuwe watakatifu. Maana ukisoma 1 Thessalonians 5:23 inasema ya kwamba tukiwa tujitakasa, kukuwa na utakatifu ni kujitakasa na kujisafisha. Kwa hivyo Mungu anataka tujitakase mioyo yetu, mawazo yetu, nafsi zetu. Hivyo ndio 1 Thessalonians 5:23 ya kwamba kujitakasa kwetu ni ndani ya nafsi, ndani ya moyo na ndani ya mwili. Maana hii mwili ndio inakwambianga ongeza mke mwingine, ongeza mzee mwingine, hii mwili. So ni lazima tuachane na matendo ya mwili na matendo ya nafsi. Maana mwili ikikwambia twende, kwanza kitu inatangulianga ni roho. Roho ikitamani inafuata nafsi, alafu nafsi ikishafuata inaambia mwili kamata. So ni wewe mwenyewe kufanya nini? Kukatana ndani ya roho yako. Ni wewe mwenyewe kukatana na hiyo tamaa. Kwa hivyo soul tie ni mahali ulikuwa unaishi. Labda ulikuwa unaishi Kariobangi, labda ulikuwa unaishi Nigeria, labda ulikuwa unaishi Nakuru, labda ulikuwa unaishi Kakamega. Lakini wewe ukahama tu from Kakamega ukakuja Nairobi, ukatoka Nakuru ukakuja Nairobi bila kuambiako mtu yeyote ama jirani. Ukawaita, ukawaambia leo nataka tukunywe chai. Tukunywe chai, mimi ninaondoka katika muji huu wa Nakuru, ninaenda Nairobi. Ninatoka katika muji huu wa Kakamega, ninaenda Nairobi kutafuta biashara, ama ninaenda kufanya hii biashara, ninaenda kuendelesha hii biashara, maana nimeona katika huu muji wa Nakuru biashara iendelee salama. Sasa ninataka kutoka niende Nairobi ili Nikaweze kufanikiwa mahali pale. Lakini sasa wewe ulitoka tu fwa kama mwizi, hata hakuna mwenye alijua ulitoka Kakamega, hakuna mwenye alijua ulitoka Busia, hakuna mwenye alijua ulitoka Nakuru. Ukakuja Nairobi kuanzisha biashara. Ukasahau ya kwamba yale maneno uliongea huko Nakuru, huko Kakamega, ya kwamba ulikuwa saa biashara ilikuwa imeshika, ulikuwa unasema, ulikuwa unaongea maneno ukisema, hey, huku sitaihama, huku biashara yangu itaninuka, huku sitaihama. Yale maneno ilikuwa umejifunga, kuna maneno ulinena, Sitaihama huku ndio nitaolewa, nitaolewa na Mjaluo, nitaolewa na Mkikuyu huku. Kwa hivyo ukatoka huko Nakuru ukakuja Nairobi, ukatoka Kisumu ukakuja Nairobi, basi ulijifunga na maneno yako, na hiyo ndio tunasema ni soul tie. Maana kama ungeita majirani uambie na upige chai na uambie, hey, mimi nataka kwenda, haki tutaonana siku nyingine, hakika hiyo wangekurelease kwa amani, waseme, hey, enda Nairobi mzuri na ufanikiwe. Lakini sasa wewe ulitoka tu, na ndio maana umekuja Nairobi, biashara inachomeka, haupati kazi, biashara inachomeka kila wakati, kila saa, unasema kumekaukiwa. Si kukaukiwa, ni soul tie ya Kisumu, ni soul tie ya Busia, ni soul tie ya Nakuru ambayo ilifanya yale maneno uliongea ukiwa huko, basi lazima uyakanushe. Lazima uyakanushe. Maana wewe ulitoka bila kuambia mtu. Ungeitako jirani uambie nataka tukunywe chai na nataka kuwaaga. That is a soul tie. So soul tie ni mara mingi. Maana sasa tumepewa mamlaka jinsi Petro alipatiwa mamlaka ya kung'oa na kuharibu. Ukisoma katika Matthew chapter 18 verse 22. Matthew chapter 18 verse 22 inasema ya kwamba, Matthew chapter 18 verse 22, neno linasema hivi, Yesu akawaambia, sikuambii hata mara saba bali hata mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na ufalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletwa mtu mmoja awiaye talanta 10,000. So verse 25, naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, alipwe ili deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. So hii neno linatuonyeshaje? Kuna mtu ya kwamba kuna mtu ambaye kwa sababu ya hii ufalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Huyu ni Yesu anatoa mfano. Anatoa mfano. Kwa hivyo ya kwamba kulikuwa na mtu, anatoa mfano ya mtu kukuwa na deni. Kwa hivyo huyu mtu alipokuwa na deni, kuna mkubwa wake ama tajiri yake alikuja kuitisha ile deni, lakini akakosa huyo jamaa, akakosa kufanya, akakosa fedha, akamwambia amvumilie. Kwa hivyo inatuonesha na sisi katika maisha haya ya kwamba mahali tulikuwa tunaishi, labda tulikuwa na deni huko. Wewe ulitoka Kisumu ukiwa na deni ya wenyewe ukatoroka, ukakuja Nairobi. Ulitoka Busia ukiwa na deni, ulitoka Kakamega ukiwa na deni, ulitoka Mombasa ukakuja Nairobi ukiwa na deni. Deni gani ambayo ulitoka nayo kule Ushago Nakuru? Labda wewe kuna watu wako hapa Nairobi, ukiwauliza, ukifuatilia story yao, kuna mtu alitolewa nyumbani Na deni ya kuweka watoto wa shule mimba. Kuna watu walitolewa nyumbani wa kuiba nguruwe za wenyewe. Kuna watu walitolewa nyumbani na chifu ni kwa sababu hiyo area basi ako na deni ni kuharibu wanawake wa wenyewe ama waume za wenyewe, ndio wakakuja hapa Nairobi. Kwa hivyo Yesu anajaribu kutoa mfano ya kwamba mtu kama huyo basi bwana wake alikuja kumwitisha deni, na alipomfika alimwambia ya kwamba amvumilie, Amvumilie atalipa. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha ya kwamba Yesu Kristo, sisi na Yesu Kristo, Yesu anatuvumilia vile huwa tunatenda dhambi. Yesu anatuvumilia mpaka tukaweze kufanya nini? Kukiri. Yesu anatuvumilia mpaka tufanye nini? Tuchukue hatua ya kujua ya kwamba tulikosa. Yesu anatuvumilia mpaka tukaweze kutubu. Hivyo ndio anatuvumilia. Hata ukisoma 2 Peter chapter 3 verse 9 anasema anawavumilia wote, hataki mtu yeyote aangamie katika kuzimu ama katika moto. Kwa hivyo wewe uliacha soul tie, mahali uliacha soul tie, basi usipoikataa, usipoikiri, Soul tie mpaka uikiri, uikiri ndio iondoke. Uombe na ukiri ndio iondoke. Soul tie ni mahali ulikuwa unaishi, Hata ile kwa ya ngono ya kijumuiya na majirani, hiyo ni soul tie. So soul tie huwa soul tie iko na akili, Soul tie iko na akili, ndio maana inaitwa soul, ni soul tie. Iko na akili, iko na hisia, So huwa inachagua, Huwa inafikiria. Hiyo soul tie ni nafsi, huwa inafikiria, Na vile huwa inafikiria, na ikifikiria mabaya ina act mabaya, ikifikiria mazuri ina act mabaya. Soul tie has mind, will, emotion. So tukisoma First Corinthians chapter 6 verse 16, tutaona hapo First Corinthians chapter 16, First Corinthians chapter 16, chapter 6 verse 16, First Corinthians chapter 6 verse 16, neno linasema hivi, verse 16, chapter 6 verse 16, neno linasema au hamjui ya kuwa aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Hiyo ni First Corinthians chapter 6 verse 16, ya kwamba wewe ambaye unaungana hapa, tumepatiwa mfano na Paul ya kwamba wewe ambaye unaungana na kahaba mmekuwa mwili so mmekuwa mmeshikanishwa. That's why inaitwa soul tie. Na wewe ambaye ulikuja Nairobi ukatoka Nakuru na huko Nakuru uliongea maneno, ulikuwa umeshikanishwa na soul tie ya Nakuru, lakini haukuambia Nakuru, sasa mimi ninatoka ninaenda Nairobi. Kwa hivyo soul tie ya Nakuru bado inakudai. Kwa hivyo bado umeshikamana na Nakuru ama bado unashikamana na Kakamega? Unashikamana na Kakamega. So ukiona kama Jonathan na David walikuwa in one spirit, in one soul.
Jonathan na David walikuwa in one spirit and in one soul. Unaona maisha kama hayo, unakuta ya kwamba wewe umeshikamana na Nairobi sana, lakini ukienda town nyingine kuanzisha biashara, basi hiyo biashara inaanguka, inachomeka. Ni kwa sababu soul tie yako haukutoka Nairobi ukaambia Nairobi, ukaita majirani, ukasema sasa mimi ninaondoka Nairobi, ninaenda Nyahururu. Kwa hivyo unapotoka Nyahururu Kisumu, ita majirani, ita majirani, upige chai, uwaambie mimi ninataka kuondoka, ndio wakurelease, waseme enda na salama. Hiyo utakuwa mzuri hapo, hautakuwa na soul tie. So neno linasema ya kwamba unafaa kuomba soul tie, unafaa kuomba, Unafaa kufast. Soul tie inafaa kufast. Unafaa kuomba point 1. Number 2, unafaa kufast. Alafu number 3, unafaa kuconfess, Kukiri mbele ya mchungaji wako. Soul tie inafaa uombe na ufast, alafu mwishowe ukiri mbele ya mchungaji wako. Ukishakiri mbele ya mchungaji wako, basi soul tie inakatikanga hapo. Hakuna kitu ama hakuna roho ambayo itakuwa kwako ya soul tie. Ni kwa sababu umeshaomba, alafu umefunga, and then umeikiri kwa mchungaji wako. Kwa hivyo hiyo ndio dawa ya soul tie. Sio kuambiwa toa dhabihu kwa ajili ya hiyo roho, sio kuambiwa toa 50,000 kwa ajili ya hiyo roho, sijui toa mahindi gunia 10 kwa ajili ya, ni wewe kuomba na ufast. And then ya tatu ni kufanya nini? Ni ukiri, uende ukiri mbele ya kuhani wako. Hivyo tu, hiyo ndio dawa ya soul tie in Jesus name. Kwa hivyo naomba mbarikiwe sana kwa ajili ya kujifunza kuhusu soul tie. Baba, katika jina la Yesu, bariki kila mmoja ambaye amesikiliza neno lako, na ubariki watoto, vijana wote. In Jesus name we pray and believe. Amen. Sema amen. Na kama umesema amen, nione comment hapo. In Jesus name. Amen.